Kwa sasa tutasema kwa upande wa counties ambazo kwamba zinashughulikia madaktari na wanaendea madaktari wao mbio, moja wao ni hii Kilifi. Wanajaribu kivovote, tunasema kwa upande mwingi wamepiga hatua sana. Ya pili ni Mombasa, pia wamejaribu, lakini si hivyo tunavyotaka sisi, lakini tunaendelea. Ya tatu ni Taita Taveta, pia wamepiga hatua. Ni kitu ambacho kwamba ni kaunti mbili ambazo kwamba hazitaki kusikia lolote, ni kaunti ya Kwale na kaunti ya Lamu. Hizi ndio ni zimekuwa vidonda sugu, hata kutuona hawataki, hata sijui tutafanya nini sisi, watusikilize. Upande wa Tana River na Taita Taveta tutawaambia pia pull up your socks. Promotion ni kitu ambacho kwamba hatufai kukiongelea, ni haki za hawa watu wapewe bila sisi kwenda kulilia. Ni kitu ambacho kwamba kiko kwenye policy za kwenye serikali zimewekwa. Kwa hayo yote, na ni kitu ambacho kwamba kinastajabisha kwa sasa kusema kwamba hospitali za serikali ambazo kwamba ziko na vyumba vya ICU, tutasema ni kaunti mbili katika kaunti sita. Kaunti ambayo kwamba ziko na ICU ni Mombasa County ambayo kwamba inajulikana. Coast General, it has several ICUs. Alhamdulillah, we have the surgical ICU, then we have JICA ICU, then wako na HDU. That's good for Mombasa County. Kwale County, it has only one place that's called Msambweni. It has 4-bed ICU. Other counties, the likes of Kilifi, hatuna ICU hapa. Kwa KCH hakuna ICU, wala Malindi sub county hakuna ICU, wala Mariakani hakuna ICU. Lamu, Taita Taveta hakuna ICU. We need to tell nani bwana governor wa huko hakikisha ame pull up. Watu wake wapate kusaidika. Tana River hata tusiongee. Tana River madaktari wenyewe walioko pale hawafiki 30 ndani ya kaunti mzima. Kuna some essentials za hospitali hawana. Simple as x-ray. Ile mahali ni road. Kuna road traffic accident. Ukipata mgonjwa pale ameumia, utampeleka wapi apigwe x-ray? Umtoe Tana River umlete mpaka Kilifi apigwe x-ray? Jameni, kuna kitu inaitwa pia ubinadamu, tuangalieni sisi pia.